Mchango huo wa SportPesa haukuishia tu nchini, bali ulienda na kuifanya klabu yetu kuanza kufanikiwa kwenye mashindano ya kimataifa. Msimu wa 2022-23 klabu ya Young Africans ilifika kwenye ubora wa performance yake kwa kufika fainali ya mashindano ya CAF Confederation Cup barani Afrika na kuwa mshindi wa pili. Hiyo haikutosha, klabu hii ya Young Africans katika msimu wa 23-24 kupitia SportPesa na udhamini wake mkuu, klabu yetu iliweza kuvunja rekodi baada ya miaka 25 kufika kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Mafanikio haya ni makubwa sana, ingawa hayakuishia hapo. Klabu yetu ya Young Africans ilifika robo fainali ya mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana SportPesa, na mahusiano haya bado yanaendelea. Tunao bado msimu mmoja wa 24-25 ambao utakuwa ni sehemu ya mkataba wa miaka 8 kwa ujumla ambayo imesainiwa kati ya SportPesa na klabu ya Young Africans. Niwashukuru sana SportPesa, wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye uendeshaji wa klabu yetu, lakini wamekuwa ni taasisi iliyobaki kwenye ubora wake wa utendaji muda wote, na sisi kama Young Africans tunajivunia kushiriki na kutengeneza mahusiano ya kibiashara kati yetu na kampuni hii ambayo ndiyo kampuni namba 1 Tanzania kwenye biashara ya ubashiri. Na sisi kama Young Africans tunaendelea bado kuiunga mkono kampuni hii katika biashara zake kwa kuwaasa wanachama wetu, wapenzi na Watanzania kwa ujumla kubashiri kupitia SportPesa, kwa sababu ndiyo kampuni namba 1 Tanzania, lakini ndiyo kampuni ambayo imekuwa na rekodi nzuri katika utendaji wake wa biashara hii ya ubashiri. Aidha, katika sherehe hizi za miaka 7 ya SportPesa nchini Tanzania, klabu ya Young Africans ingependa kutoa zawadi kwa kampuni hii ambayo ndio wadhamini wetu wakuu kwa kukabidhi kombe la mara 30 la NBC tutakalolitwaa msimu huu. Hiyo ni zawadi yetu kama Young Africans kwenda kwa mdhamini wetu mkuu SportPesa, na yeye aone thamani ya udhamini huo katika klabu yetu Young Africans. Kwa kuwa SportPesa ndio namba 1 kwenye biashara ya ubashiri, basi uhusiano wake unapaswa kubaki na klabu namba 1 Tanzania. Mwisho, katika kusherehekea miaka hii 7, msimu huu SportPesa ametimiza miaka 7 toka kuanzishwa kwake nchini Tanzania, lakini pia ni miaka 7 toka ameanza kuidhamini klabu ya Young Africans. Tunasherehekea miaka hii 7 kwa kutoa dozi ya goli 7 kwa mpinzani wetu. 7 kwa Young Africans, 7 kwa wapinzani, SportPesa 7 za ushindi.